Karibu Tuzo Online.
Itikia mnyama. We unamjua Simba?
Nyama.
Sio yule wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, yule utopolo mnyama, mnyama, mnyama wa kimataifa mnyama, wa vikombe vingi mnyama, anatupeperusha mnyama.
Nyama. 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 Nyama.
Yeah.
Simba.
Okay, nisikilize basi kaka. Haina haja ya kumwaminisha kila mtu. Unajua mapenzi huwa yanaanzia moyoni, that's why nili request kadi ya Simba. Mimi sijawahi kuwa na kadi ya timu ya
Uto.
sijawahi kuwa na kadi ya timu ya Utopolo. Sawa? Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo. Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafans. Sijui naeleweka? Kwa kila upande ninaogeuka kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana, wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza. Kwa kweli loyalty ni kitu cha kuvutia sana, kinachompa hope kila mtu. Nikitaka nizungumzie tu kwa nini najisikia raha kuwa Simba leo.
Sema baba, sema.
Yaani kila mtu ni loyal. Unajua moyo unakwenda sehemu ambayo
nataka
unakuwa appreciated. That's very true. Na mmekuwa mkifanya event zenu na kutengeneza historia. Hicho ni kitu ambacho kinamvutia kila mtu. I hope, sio tu kuhope, na uhakika siku ya Simba Day da sio, ningependa sana wananchi wasipate tabu. Wenye nchi, mashabiki loyal wasipate tabu. Mama, tufanyie mpango pale tuweze kupata ulinzi. Najua hili liko ndani yako.
Ndio.
Watu wasiumie, watu waje kuangalia burudani na waondoke wakiwa nyoyo zao zimefurahika. Hatutaki mtu kuumia. Watu wafuate burudani ya mpira, watu wa enjoy. Najua Simba ni loyal as a family siku zote. Ilikuwa nikisikiaga wivu sana kwa kweli. Lakini kiukweli asanteni kwa kunikaribisha.
Na kadi nimeipokea mikono miwili, jezi kama mnavyoona. Mimi ni mwana sports, mimi ni mwanamuziki. Asanteni kwa kunipokea. Makings wawili watakuwepo hiyo siku ya siku. Thank you so much.